Mother, you have biological brothers, you have spiritual brothers and sisters. And there comes a time hawa watu wanakugeuzia mgongo. Unasikianga kama mtu aliye jangwani peke yake. Hata wakati mwingine mtu ambaye ulimwamini, mtu ambaye ulimpatia siri za moyo wako, anageuka, anakuonyesha mgongo, anakuonyesha spirit of rejection, anakugeuka na anakuongea mambo mabaya, anakusaliti. Hii ndio kipindi watu husikia kuvunjikiwa. Hii ndio kipindi watu husikia kuacha wokovu. Hii ndio kipindi watu tamani kufa. Hii ndio kipindi watu tamani kwa nini walizaliwa. Hii ndio kipindi watu huona dunia haina faida. Hii ndio kipindi watu kosa ladha ya maisha. Lakini nimekuja asubuhi ya leo nikwambie wewe mpendwa, uliyepitia kukataliwa, uliyepitia kudharauliwa, uliyepitia kukejeliwa, uliyeangalia maisha ukaona hata yule mtu uliyemwamini amegeuka, amekuacha. Hiyo ndio majira Yesu hufungua mikono yake na anakupokea na anakupanguza machozi na anakutia moyo na anakuambia, ulimwengu ulinikataa, dunia ilinikataa, njoo kwangu mwanangu. The Bible says, hata kama mama yangu mzazi, hata kama baba yangu mzazi wakiniwacha, Yesu atanipokea, Yesu atanipokea, Yesu atanipokea, Yesu atanipokea, Yesu atanipokea. Haijalishi nani amenikataa, Yesu atanipokea, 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 Yesu atanipokea. Haijalishi, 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 Yesu atanipokea. Pigia Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Yesu atakupokea, Yesu atakupokea, Yesu atakupokea. Haijalishi kile wanasema, haijalishi yale wanaongea, haijalishi vikao, haijalishi wamepanga nini, Yesu atakupokea. Yesu ana mpango na wewe. Yesu amekuandalia mema. Yesu anakuwazia mema. Yesu ana uzima wa milele. Yesu atakupokea. Yesu atanipokea. Pigia Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Si rahisi, si rahisi ufika mahali ukakataliwa, ukafika mahali mtu aliyekuona na ukamheshimu, mtu akaona ufai, mtu akaona ufai, ni kwa sababu yeye ni wa ulimwengu, na ulimwengu unakataa, na ulimwengu unapenda walio wa ulimwengu. If you are not connected with the world, the world will hate you. And I'm telling you, my brother, the world will hate you with passion, kwa sababu wewe sio wa ulimwengu. Lakini kama wewe ni wa ulimwengu, ulimwengu utakupenda. Hata kama utatembea umevaa vizuri kama mlokole, unaongea vizuri kama mlokole, the elements of the world will cause the world to love you. Zile elements za dunia ziko ndani yako, ulimwengu uko ndani yako, utakufanya upendwe na ulimwengu. Pigia Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Haleluya, haleluya. Nifundishe njia yako, ee Bwana, niongoze katika njia iliyonyoka, kwa sababu watesi wangu ni wengi. Praise the name of Jesus. When you walk with the ways and will of God, the highway of our Father is like the eye, there is like a punguza, punguza hiyo bwana, you are interfering with the message. Unaenda pole pole tu, don't enjoy music, ututoe kwa ujumbe. Barabara za Mungu sio kama zetu. Praise the name of Jesus. Lakini leo nitawapa mfano wa barabara inayoitwa reli. Reli ni barabara ya njia ya gari la moshi. Praise the name of Jesus. Kama umetoka Mombasa na unaenda Nairobi Express, not unless kutokee kitu kinaitangwa a natural disaster, barabara ikatike pale mbele past Mutitu hapo, ili hiyo gari ipewe notification isimame Voi, ama ile kituo iko hapo katikati. Praise the name of Jesus. Huwa haisimami. Na barabara za Mungu akitengeneza hazinanga natural disaster, because he's the author of all creation. Praise the name of Jesus. So when you are walking in the highways of God, vile Daudi alimwambia Bwana, anamwambia nifundishe.
Sema verse number 11. Ni